Kuleta siogopi, tafuta mwanangu kokote alipo, kama ni mwanangu kumchukua na mchukua, na uniambie kitu chochote kifanya, wewe uko mbele mbele. Una
We, hata kusindikiza kwako.
taratibu.
Mke kumpata laka hiyo ni hali yako. Talala talata lila lila. Mke kumpata laka hiyo ni hali yako. Unajua hiyo? Sasa zamani ndio zilikuwa kuna tarabu za uhakika kama hizo. Umeona bwana? Huyo Samatona Mungu mke mara pema huyo. Alafu sasa hivi ndio hamna kitu sasa tarabu zenyewe. Utasikia nini tena? Msumali huo. Moyoni machoni, kote kote kupendwa ndio. Sasa hamna kitu hapo.
Sasa nikwambie kitu mume wangu. Bora zile taarabu za sasa hivi ndio kidogo zimechangamka. Hizo za zamani wewe ungejiona ulivyokuwa unaimba ile sura yako hiyo. Kama umetoka chooni kujisaidia haja kubwa ilivyokuwa.
Ndio vizuri. Mwanamume sura kwa kama mbuzi kama paka, safi tu, haina tabu. Kwa kama nyani poa tu. Unaona hapo? Sasa mimi kuna kitu kidogo. Mimi nilikuwa nataka unazime shilingi 20,000 tu mke wangu, ili mradi kila kitu kiende sawa hapa. Kuna mradi kidogo nimekaa nimeufikiria katika kichwa changu, katika mradi tunifanye mimi kidogo ni nijipe jipe kule mambo yawe sawa.
Kiukweli bwana, hapa 20,000 ya kukopesha wewe sina.
Wewe nini sasa unataka kuanza mambo mengine kipumbavu? Wewe mimi nakwambia sina mipango mizuri. Unaona bwana? Ina maana huu kama mradi wangu mimi nataka nifanye nyumbani na wewe hapa nina nakuletea nini nini na mazingira yaende sawa. Sasa ukisema ukatae hivyo, naniangusha mimi.
20,000 ya kukopesha wewe sina. Hela nilizokuwa nazo ndani za kumpa mami leo anakuja kuchukua hela yake ya mchezo. Nikupe wewe, ehe, yeye akija nitampa nini?
Mama bila mimi hapo mkubwa na.
Wewe mume wangu ndio.
Ndio mume wako sasa, mume wako lazima mimi hapa. Jazo jazwe, naona bwana? Yaani mimi hapa mumeo na burudani zote mama Bia, yeye ni mtu tu ambaye anaweza kaambia bwana, kama sio leo kesho kutwa hela yako inatimia, kumbe ni mumeo na kula nyoro. Wewe hutaki au sio?
Yaani katika vitu ambavyo haviwezekani, hilo haliwezekani. Siwezi kukuazima hela ya mtu.
Wewe una roho mbaya, ndio hicho mbavu wewe. Lakini watu wengine tu kama nyinyi mnatoa kirahisi huko nje huko. Mnaonga nyinyi, mnatoa kilaini na vile kwa sababu sasa ni bonge bonge na unanidharau ndani. Kwa sababu sio ni unani sijui. Pia.
Kwenda huko mimi hela hata sitoi wala nini. Eti miradi miradi. Si uende kwa hayo ndo kwenye hiyo miradi. Huyu vipi? Mjinga nini?
Karibu.
Ndio mama B.
Karibu.
Umeniona?
Nimekuona.
Umenionaje? Kwa jicho la kwanza au jicho la pili?
Nimekuona kwa jicho la pili.
Mimi nataka unione kwa jicho la pili mpaka la tatu. Wewe umeniona lakini hapa.
Nimekuona.
Sawa sawa. Mguu kwako lakini usiukate. Umeelewa hiyo? Na mimi nimekuja kwako kuja kukuazima 20,000 tu. 20 tu.
Yaani hapa sina hata ile 50. Hela yangu yote ipo kwa mke wako. Hapa nasubiria tu muda wangu ufike nikachukue hela.
Wewe kama yeye anayo, ngoja kwanza. Kama yeye anayo, mbona namuona anatoka pale anakwenda zake Tandika kwenda kufuata vijola? Mbona yeye ametimia muda mrefu tu. Yeye ametimia tangu usiku wa jana na leo ndo anatoka zake pale anabeba lazimwi. Mimi hela anatoka enda kununua zangu vijola, mabeseni, nikitoka zangu huko nitakuja kwa mara moja, lakini nitakwenda Mkuranga kwa mama. Hii hela hapa napiga buba, nikamwambia sawa, haina shida. Sasa anaposema neno hayo, wewe unasema hivyo, unasema
Yaani usitaki kunichanganya ubongo wangu na akili yangu vikachanganyika. Unataka kuniambia hela yangu mimi kaenda kuchukulia vijola, si ndio?
nisikilize nikwambie kitu kimoja. Yeye yupo nyumbani hapo. Mimi kama mkipigana mkifanyaje? Shauri yenu ni wenyewe.
Yaani Yesu anivuruga mimi akili yangu. Sasa anataka kunitibua mimi akili yangu, atanitambua.
Nendeni mkapigane.
Nakwambia hivi, atanieleza mimi ni nani, jina langu la ukoo atanitajia.
Haina shida. Mimi najua jina lako la ukoo wewe Kidimbwi. Jina lako la ukoo wewe ni Kidimbwi. Sasa unasema asikujue nini? Kapiganeni bwana. Kapiganeni mwenyewe, mkipigana najisikia raha sana. Tena haina hata shida tu. Wewe ukiondoka mji wa kwangu una nini? Mpigane na kila kitu, haendi kununua vijora, wala haendi kununua wala nini, wala kopeshi. Ni kupiga stata tu huko. Mkagombana vizuri. Mwanamume kugombanisha babu wewe.
Nani kama Tata Minondo yule, si huyu. Ngoja na mimi niende huko huko. Nikasikilizia au nisiende nisikilizie tu mwisho mwisho. Kwani.